Zanzibar oye! Zanzibar oye! March of the Legends oye! Balozi wa heshima Brazil oye! Dar es Salaam Young Africans oye! Ndugu balozi wa heshima wa Brazil, kakaangu Abdul Samad, ndugu rais wa Dar es Salaam Young Africans, kakaangu Engineer Hersi Said, classmate, ndugu Arafat, makamu wa rais, ndugu yangu, nitambue uwepo wa kamishna michezo, brother yangu Amel, tambue uwepo wa viongozi wetu mbalimbali ambao wameweza kujumuika hapa, wakiwemo viongozi wa jumuiya mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo katika wizara yetu ya utalii, ZATI, ZATO, ZATOGA, Chamber of Commerce, ndugu zetu wa kutoka Kamisheni ya Utalii wakiongozwa na Madam Rahma pamoja na timu yake. Nitambue uwepo wa maveterani wetu ambao wako hapa, Mr. Abdul Wakati, dada yangu dada Asma Mwinyi ambaye amekuwa ni mdau wetu muhimu sana katika wizara yetu hii ya utalii, viongozi mbalimbali bara na visiwani. Tambue uwepo wa vijana wa hamasa kutoka Dar es Salaam Young Africans, tunatambua uwepo wenu. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamka katika hali ya uzima na afya na kuweza kukutana katika tukio letu hili adhimu la kuhabarisha wanajamii juu ya hili tukio letu la March of the Legends. Lakini kipekee nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa balozi wetu wa heshima kaka yangu Abdul Samad kwa namna ambavyo amejitoa kiuzalendo kuhakikisha kwamba anatuletea tukio letu hili la kihistoria ndani ya visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Naomba tumpongeze sana. Ninajua fika kazi ambayo imefanyika mpaka hivi sasa. Mimi ni miongoni mwa wadau ambao nimepata fursa adhimu ya kuweza kuwa briefed katika kila hatua ya maandalizi ya tukio letu hili. Hivyo ninajua kazi kubwa ambayo inafanyika nyuma ya pazia. Hivyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Balozi, najua hulali usingizi ukaumaliza, stress nyingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini bado umesimama imara na presentation yako imekuwa ni nzuri. Mtu akikuangalia utafikiri hauna stress, lakini tunaoyajua sisi tunayajua. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo. Lakini nishukuru sana timu yako kwa ujumla. Najua kazi hii huifanyi wewe mwenyewe, una wadau wengi ambao wako nyuma yako, organizing committees mbalimbali na stakeholders mbalimbali ambao kila mmoja kwa namna yake wanakimbizana kuhakikisha kwamba tukio letu hili linafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanajijua wameshiriki kwa namna moja au nyingine leo hii mpaka tumekutana hapa, lakini vile vile katika kuendeleza safari yetu tuliokuwa nayo, tunawapongeza sana, na kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa juhudi zenu. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana counterparts wetu Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo. Hili tukio ni mjumuiko wa michezo na utalii. Sehemu hii ya March of the Legends ni sehemu muhimu sana ya dhamira pana ambayo tulikuwa nayo katika dhana nzima ya kutangaza utalii wetu katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Kwa hiyo Kamishna, najua uko hapa unawakilisha wizara, tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu. Tumefarijika sana na uwepo wako. Mengi yameelezwa kuhusu tukio letu hili na historia ambayo tunakwenda kuitengeneza na mpango wote wa matukio ambao upo. Kwa hiyo sitokuwa na haja ya kurejea yale yale. Kikubwa ambacho nakitolea wito ni mashirikiano na wadau wote ambao ni wapenzi wa michezo, wazalendo wanaoipenda nchi yetu, kuweza kushirikiana kwa karibu ili tuweze kulifanikisha jambo hili. Jambo hili sio la Wizara ya Utalii peke yake, bali ni jambo la kitaifa. Na kama Mheshimiwa Balozi alivyokwisha kueleza, uasisi wa jambo hili umetokana na wakuu wetu wa nchi. Hapa tulipo sisi tunatekeleza maagizo ya marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo tukio letu hili lina taswira ya kitaifa na ni imani yangu kwamba kila mmoja wetu kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa wadhifa aliyokuwa nao, kwa influence aliyokuwa nayo, tutashirikiana kulifanikisha jambo hili na hatimaye kuendelea kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Sekta yetu ya utalii imezidi kukua maradufu katika kipindi hiki. Hivi sasa Zanzibar inapokea zaidi ya watalii 730,000 kwa mwaka, na lengo letu ni kuona kwamba ifikapo mwaka 2027 tunafikisha watalii 1,500,000. Na kwa namna ambavyo tunakwenda na uwekezaji ambao unafanyika na Serikali ya Mapinduzi pamoja na sera bora na sheria bora ambazo zinaongoza sekta yetu ya utalii, naamini kwamba tutalifikia lengo hilo ndani ya muda mchache sana. Match of the Legends tunatarajia itakuwa ni chachu ya kutufikisha huko. Hii sekta, kwa wale ambao wanafahamu, ni sekta ambayo ina ushindani wa hali ya juu sana. Zanzibar hatuko peke yetu. Tuna visiwa ambavyo tunashindana navyo, akina Mauritius, akina Seychelles, akina Maldives, wote hao wanavutia watalii na kila mmoja ana mkakati wake wa kuvutia watalii. Lakini mimi naamini mikakati yetu sisi ni bora zaidi na ni imara zaidi kuliko ya kwao. Na tukienda kwa namna ambavyo tunakwenda, basi naamini kwamba sekta yetu itazidi kuimarika na itazidi kufunguka, kwa sababu tuna wadau ambao tunasaidiana nao wenye mvuto mkubwa sana. Hivi karibuni tumesaini makubaliano na ndugu zetu wa Dar es Salaam Young Africans kuendea kutubebea nembo yetu ya Visit Zanzibar. Binafsi najisemea mimi mwenyewe nimefarijika sana na hii partnership. Na ninajua kama viongozi wa serikali tunaambiwa tusitoe hisia ya timu zetu ambazo tunazipenda. Lakini binafsi inapokuja Dar es Salaam Young Africans siwezi kuficha hisia zangu. Wanasema kuna utaratibu kwamba kiongozi usijionyeshe, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans na mapenzi nilokuwa nayo, naomba leo nijidhihirishe. Tumepata wadau muhimu, tumepata wadau sahihi, na naamini kwamba mashirikiano yetu yatazidi kuimarisha sekta yetu ya utalii, kwa sababu brand ya Dar es Salaam Young Africans ni brand ya kimataifa zaidi. Ukijumuisha na swala la Match of the Legends, maana yake tunakwenda global zaidi. Kwa hiyo hii kwangu mimi ambaye ninasimamia sekta ya utalii, nasema inanirahisishia kazi yangu, kwa sababu tayari tunapata platform ya kuweza kuitangaza brand ya Zanzibar, brand ambayo kwa namna moja au nyingine tayari inatambulikana, lakini sasa kwa kushirikiana na wadau Muhimu kama Dar es Salaam Young Africans tunazidi kuimarisha ile brand yetu, na naamini kwamba hili ambacho tumekianzisha kitaweka misingi imara zaidi huko mbele tunapokwenda katika dhana nzima ya kuifungua Zanzibar kimataifa. Kumeelezwa fursa mbalimbali hapa na Mheshimiwa Balozi wetu wa heshima, sina haja ya kuzirejea. Niendelee kutoa wito na msisitizo kwa wananchi wetu, wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati, tuzichangamkie fursa ambazo zinatokana na tukio letu hili la Match of the Legends. Kutakuwa na wafanyabiashara kutoka Brazil ambao wanakuja hapa, watataka kushirikiana na sisi tuweze kuzichangamkia fursa hizo. Hili ni tukio letu sote, na kila mmoja kwa namna moja au nyingine ana wajibu wa kuweza kuchangamkia fursa hizi. Sisi kama serikali tunashajihisha tu, tunaweka mazingira, lakini namna ambavyo tutavyonufaika ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo umejipanga. Lakini tunaamini kwamba maandalizi ya Match of the Legends pia yatakuwa ni kipimo bora kuonyesha utayari wa Zanzibar kuwa host wa mashindano ya AFCON ambayo yanatarajiwa kufanyika mapema mwakani, mwaka 2027. Kwa hiyo tukifanya vizuri hapa, Mheshimiwa Balozi na timu yako, naamini tutajenga confidence kwa waandaaji wa mashindano ya AFCON kuona kwamba Zanzibar iko tayari kuhost matukio ya kimataifa kama mfano wa AFCON. Kwa hiyo tusije tukakosea. Jambo hili tunaliweka katika mikono yako. Tunaamini kwa hapa ambapo tumefikia tunakwenda vizuri mpaka sasa, na tumalizie hivyo hivyo. Kikiharibika hapa, manake hata kule kutakuwa kuna maswali mengi na pengine reservations nyingi kuona kwamba pengine Zanzibar bado haiko tayari. Lakini sina shaka na wewe Mheshimiwa Balozi pamoja na timu na serikali iko nyuma yako, naamini kwamba tutalifanikisha jambo hili. Mwisho, niendelee kuwashukuru organizers, niwashukuru Dar es Salaam Young Africans, niwashukuru sponsors wetu wote ambao wameweza kudhamini tukio letu hili. Ni wengi sana kuweza kuwataja mmoja mmoja, lakini wote ambao wanaonekanika hapo tunatambua michango yenu na tunawashukuru sana sana sana. Tunaamini kwamba bila ya nyinyi basi haya yote yasingewezekana. Lakini kipekee nimshukuru sana ndugu yetu mzee wetu Bakhresa ambaye leo hii ametupa platform hii ya kuweza kwenda live na tukio letu hili. Nilichoambiwa kwamba television zote ndani ya taifa letu hili zipo katika tukio hili, na hii ni kutokana na ndugu yetu Bakhresa kupitia Azam TV kuweza kuruhusu mazingira haya. Lakini vile vile niendelee kushukuru timu yangu ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa mipango ndugu Chacha, naomba usimame wakuone. Mirahma Sanya ambaye yuko hapa kwa niaba ya katibu wetu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii na viongozi wengine ambao mmekuwepo hapa. Tunawashukuru sana, tumefarijika sana na tukio hili. Zanzibar iko tayari kuwa mwenyeji wa Match of the Legends. Tuko tayari kuwa wenyeji wa Match of the Legends, na nichukue fursa hii kuwakaribisha wote kuweza kujumuika nasi siku hiyo ya tarehe 27 Julai kutoka pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tutoke kwa wingi wetu, tuwe na uzalendo na nchi zetu kuweza kushiriki katika tukio hili. Baada ya maneno hayo machache, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni, mubarikiwe nyote.